Na kwingineko, serikali imesitisha shughuli za kuchimba mawe katika kaunti ya Mandera kufuatia tishio la kiusalama kutoka kwa kundi la kigaidi la Al Shabaab. Kamishna wa kaunti hiyo Henry Ochaka amesema hatua hiyo ilichukuliwa baada ya kamati ya usalama kutathmini taarifa ya kijasusi ambayo ilikuwa inaashiria uwezekano wa mashambulizi dhidi ya wafanyikazi kwenye machimbo hayo. Hata hivyo, uamuzi huo haujapokelewa vyema na wafanyikazi na wamiliki wa machimbo hayo, wakisema kulikuwepo na amri ya koti iliyowaruhusu kuendelea na shughuli zao chini ya ulinzi wa maafisa wa usalama. Aidha, wanalalamika kuhusu kunyanyaswa na maafisa wa usalama kila wakati wakiwa kwenye shughuli zao za kila siku.
Koti alitupatia judgment ya kusema tupatiwe security wa kutosha na sisi tufanye kazi. Hakuna siku moja ametuita amesema askari wangu wamekuwa kidogo, sitaweza kuprovide, msimame. Hajasema hivyo na hajatimiza maneno ya court.
Tunaomba chief ya Borabu na KPR yake na KPR ya Neboi, tafadhali tusaidiane tufanye kazi, kwa sababu hii kazi inasaidia kila mtu hapa Mandera.
Kila wakati station commander wanaongelea mambo ya Kware tu ya Mandera. Kwani swali yetu ni moja. Tukitembea kwa barabara hapa hatuogopi adui, unaogopa askari. Juu askari akikuona kwa gari anakutoa, anaanza kukuhangaisha utoe ile shilingi iko kwa mfuko yako. Utapea askari pesa ama utasaidia watoto yako?
So sisi hatuna ubaya wowote na quarry owners. Shida yetu ni wale wana threaten maisha ya quarry workers. So ndio hiyo ilifanya tukawaambia wasimame kwa muda.